Mambo ni vipi mtazamaji wangu? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion? Karibu sana katika chaneli yetu, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe chaneli yetu ya PinkLion. Lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako, na upo na mimi Miss Kidze, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali ambazo zinahusiana na mastaa wetu hapa Afrika. Na leo bwana, nataka nikuletee update inayohusiana na msanii Diamond. Diamond bwana ni msanii ambaye kwa sasa hivi tunaona yupo katika wakati mgumu sana, licha ya kwamba watu wengi wamekuwa wakimsema sana, lakini licha ya kumsema, lakini pia wamekuwa wakimsakama. Unajua kile kitu mtu akiamua kukusakama unakuwa huna amani, eh? Ukigeuka hivi, ukigeuka huku umesemwa, ukigeuka huku umesemwa, lakini yeye kama yeye hujifariji tu na watoto wake, kwa sababu tunaona sasa hivi watoto wake wapo hapa Tanzania. Wale watoto ambao aliweza kuzaa na Zari the Boss Lady wamekuja Tanzania pamoja na mzazi wao ni Zari. Lakini pia tunaona msanii huyu bwana huwaga ana furaha sana pindi tu anapokuwa na watoto wake, na hicho ndo kitu ambacho kinaweza kumpa furaha ama faraja sasa hivi kutokana na yale maneno maneno ambayo yanaendelea sana huko mitandaoni, na juzi kati alikuwa yakizidi kupamba moto, lakini kwa sasa hivi ni kama vile yamepungua, lakini katika kichwa chake msanii wetu huyu bado tunaona ni kama vile ana stress. Lakini tukumbuke ya kwamba yeye kama yeye ana kitu kimoja tu ambacho kinaweza kumpa faraja, na kitu hicho ni kuhusiana na ule mtoto wake mkubwa wa kike ambaye ni Tiffah Dangote. Tiffah Dangote ndo mtoto ambaye ni mtoto wa kipekee sana ambaye anapendwa sana na babake, licha ya kwamba hao wengine sio kwamba hawapendi, bali Tiffah yeye kama yeye amesema Tiffah ni mtoto ambaye anampenda sana, kwa sababu Tiffah ni mtoto wa kike wa pekee, lakini pia ni mtoto wa kike wa kwanza ambaye yeye kama yeye ndo ameweza kumfanya yeye aitwe baba katika dunia hii. Lakini pia Tiffah ni mtoto ambaye anapendwa sana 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 licha ya baba yake, lakini pia na familia ya Diamond, kwa sababu Tiffah ni mtoto ambaye anaonekana ni muongeaji sana, lakini pia ni mchangamfu. Hivyo ndio kitu ambacho kinamfanya anakubalika sana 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 na familia yake. Lakini pia wapo mafansi ama washabiki ambao wanampenda sana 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 Tiffah. Hivyo basi tunaona Tiffah ni mtoto ambaye anaweza kumfariji sana babake pale pindi tu anapokuwa katika majonzi, na tunaona hata kama Diamond akiwa na stress vipi, hata asipate usingizi, lakini akiwa na Tiffah usingizi lazima ataupata, kwa sababu yeye ndo mtoto ambaye humfanya anafurahi, lakini pia humfanya anasahau vitu vyake vyote ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii ya kusemwa ya kwamba yeye hawezi kushinda tuzo za BET. Lakini pia ni mtu ambaye anapenda kujikoza hali ya kuwa hana uwezo huo. Wengi walimsema kwamba gari alilonunua pia hana uwezo wa kununua gari lile kwa sababu yeye kama yeye hawezi kununua gari jipya la mwaka 2021, ila ameweza kununua kwa mtu, na mtu huyo ni mtoto wa Bakhresa. Hivyo vitu hivyo vinamuumiza sana kichwa, mwisho wa siku hujikuta hata usingizi hapati. Lakini pale tu anapokuwa na Tiffah Dangote, tunaona Diamond anaweza kulala usingizi tena mzito sana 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 sana, kwa sababu Tiffah ni mtoto ambaye anaweza kumfurahisha sana baba yake na kumfariji katika matatizo yake kama hayo. Una maoni gani kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, lakini kutokana na kitu ambacho Diamond kama yeye anadhani ama ameona kitu ambacho kinaweza kumfariji yeye ni mtoto wake wa kike, hata kama akiwa na stress vipi, lakini anapokuwa na Tiffah, hata kama alikuwa hapati usingizi, basi usingizi utapatikana, atalala vizuri, na mwisho wa siku stress zote zitaweza kupungua. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion? Karibu sana katika chaneli yetu, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe chaneli yetu ya PinkLion. Lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako, na upo na mimi Miss Kidze, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali ambazo zinahusiana na mastaa wetu hapa Afrika. Na leo bwana, nataka nikuletee update inayohusiana na msanii Diamond. Diamond bwana ni msanii ambaye kwa sasa hivi tunaona yupo katika wakati mgumu sana, licha ya kwamba watu wengi wamekuwa wakimsema sana, lakini licha ya kumsema, lakini pia wamekuwa wakimsakama. Unajua kile kitu mtu akiamua kukusakama unakuwa huna amani, eh?
Ukigeuka hivi, ukigeuka huku umesemwa, ukigeuka huku umesemwa, lakini yeye kama yeye hujifariji tu na watoto wake, kwa sababu tunaona sasa hivi watoto wake wapo hapa Tanzania. Wale watoto ambao aliweza kuzaa na Zari the Boss Lady wamekuja Tanzania pamoja na mzazi wao ni Zari. Lakini pia tunaona msanii huyu bwana huwaga na furaha sana pindi tu anapokuwa na watoto wake, na hicho ndio kitu ambacho kinaweza kumpa furaha ama faraja sasa hivi kutokana na yale maneno maneno ambayo yanaendelea sana huko mitandaoni, na juzi kati alikuwa yakizidi kupamba moto, lakini kwa sasa hivi ni kama vile yamepungua, lakini katika kichwa chake msanii wetu huyu bado tunaona ni kama vile ana stress. Lakini tukumbuke ya kwamba yeye kama yeye ana kitu kimoja tu ambacho kinaweza kumpa faraja, na kitu hicho ni kuhusiana na ule mtoto wake mkubwa wa kike ambaye ni Tiffah Dangote. Tiffah Dangote ndo mtoto ambaye ni mtoto wa kipekee sana ambaye anapendwa sana na babake, licha ya kwamba hao wengine sio kwamba hawapendi, bali Tiffah yeye kama yeye amesema Tiffah ni mtoto ambaye anampenda sana, kwa sababu Tiffah ni mtoto wa kike wa pekee, lakini pia ni mtoto wa kike wa kwanza ambaye yeye kama yeye ndo ameweza kumfanya yeye aitwe baba katika dunia hii. Lakini pia Tiffah ni mtoto ambaye anapendwa sana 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 licha ya baba yake, lakini pia na familia ya Diamond, kwa sababu Tiffah ni mtoto ambaye anaonekana ni muongeaji sana, lakini pia ni mchangamfu. Hivyo ndio kitu ambacho kinamfanya anakubalika sana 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 na familia yake. Lakini pia wapo mafansi ama washabiki ambao wanampenda sana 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 Tiffah. Hivyo basi tunaona Tiffah ni mtoto ambaye anaweza kumfariji sana babake pale pindi tu anapokuwa katika majonzi, na tunaona hata kama Diamond akiwa na stress vipi, hata asipate usingizi, lakini akiwa na Tiffah usingizi lazima ataupata, kwa sababu yeye ndo mtoto ambaye humfanya anafurahi, lakini pia humfanya anasahau vitu vyake vyote ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii ya kusemwa ya kwamba yeye hawezi kushinda tuzo za BET. Lakini pia ni mtu ambaye anapenda kujikweza hali ya kuwa hana uwezo huo. Wengi walimsema ya kwamba gari alilonunua pia hana uwezo wa kununua gari lile, kwa sababu yeye kama yeye hawezi kununua gari jipya la mwaka 2021, ila ameweza kununua kwa mtu, na mtu huyo ni mtoto wa Bakhresa. Hivyo vitu hivyo vinamuumiza sana kichwa, mwisho wa siku hujikuta hata usingizi hapati. Lakini pale tu anapokuwa na Tiffah Dangote, tunaona Diamond anaweza kulala usingizi tena mzito sana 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 sana, kwa sababu Tiffah ni mtoto ambaye anaweza kumfurahisha sana baba yake na kumfariji katika matatizo yake kama hayo. Una maoni gani kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, lakini kutokana na kitu ambacho Diamond kama yeye anadhani ama ameona kitu ambacho kinaweza kumfariji yeye ni mtoto wake wa kike, hata kama akiwa na stress vipi, lakini anapokuwa na Tiffah, hata kama alikuwa hapati usingizi, basi usingizi utapatikana, atalala vizuri, na mwisho wa siku stress zote zitaweza kupungua. Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel.